Welcome back to my YouTube channel, Smart Trizah YouTube channel. My viewers, I hope you are fine. I hope you are doing fine. Me too, I'm doing good. Leo nilikuwa nataka kuwaongelea kuhusu love. Love haipendi vitisho. Siku hizi nasikiliza mambo mingi sana yenye inatendeka, especially lovers, partners, yenye wanatendeana, kutishiana, kuambiana mambo yenye ni maovu. Sasa wewe mwanaume uko na mwanamke. Wewe kazi yako ni kumtishia, nitakuua, nitakufanyia kitu baya. Una expect muendelee kuishi aje na huyo mpenzi? Na pale hivyo niliwaambia tuwe na niliwaambia wapendanao ni wakae tu na amani na mapenzi. Sasa ukianzia kumtishia una expect aje muendelee aje? Wewe kazi yako ni kumwambia mimi nitakuua siku moja, sijui nitawahi kutendea kitu. Na una expect tu huyo msichana aendelee kukaa tu hapo na wewe. Yet mambo yenye unamwambia ni mangumu sana. Hiyo future haiwezi tendeka. Jua mtu obvious hakuna wakati atawahi kuaminia chochote. Utaona maybe tena hata anaweza kuwa amelala na umfanyie kitu. So atakuwa tu anakaa na wasiwasi akiwa na wewe. Unajua mapenzi haitaki hivyo, haitaki unakaa na wasiwasi, nataka unakaa tu na amani. Na unakaa ukiwa umetulia, especially sasa akiwa kwako, ndio anafeel akiwa secure. Baada wewe wa kumfanya afeel secure, anafeel insecure mkiwa na yeye. Maanake anaona anytime naweza tu mharm. Maana maneno yenye mtu huwa anaongea, siku moja inamaanisha atawahi timiza. Huwezi sema utaninyonga, ati halafu na mimi niendelee kukaa hapo nikijua ati ni kusema tu nasema. How? Inaonekana siku moja utanifanyia kitu na utanifanyia hivyo venye tu huwa unasema. So, tuache kutishiana. Wakati mwingine unapataga mkikosana kitu kidogo, mwanamke maybe tena anatoka anaenda kwao. Akikuja mnaendelea tu vizuri, lakini sasa unamwambia sasa mara ingine tukikosana nawe hautaenda kwenyu. Nitakufanyia kitu yenye hautawahi toka hapa. Sasa unataka afikirie aje? Unataka kumweka wasiwasi kwa nini? Juu hata kama umekasirika aje kuna mambo hufai kuongea. Hii ni mambo yenye unafaa unyamaze peke yako. Na mambo zingine na ni juu ya hasira. Hata kama unajua hiyo kitu hautawahi fanya, yeye na kwa mind zake anajua utafanya. Maana umemfanyia, yani umemwambia kitu ikaingia kwa akili yake, so hata hawezi kuamini hata dakika hata moja. Hawezi trust tena wewe. Maanake anaona huyu mtu mwenye ananiambia niambia siku moja maybe tena atawahi nifanyia kitu. Na sasa na wewe unamfanya siku yenye atatoka huko kwako sasa hatarudi. Ndio ataona sasa huyu mtu venye ananiambiaga inaonekana niko hatarini. So avoid hizo vitisho. Hata sisi wanawake wakati mwingine unapataga mkikosana na mzee wako, bwanako, boyfriend yako, mpenzi wako, unamwambia maybe hata chakula naweza kuwekea kitu chochote. Then tumwambia hivyo, unaona utakuwa unaona hata amechange behavior, hataki hata hizo chakula, maanake anaona wewe hata hawezi kuamini. Juu kama unasema hivyo inaonekana unaweza fanya. Juu huwezi sema kitu yenye unajua sure huwezi fanya. So acha kutishia mtu kitu, hata kama unajua ni kumtisha tu, ati ama nitakuroga, nitakupeleka kwa mganga. Avoid hizo vitu by the way. In love hufai kufanya na kusema vitu kama hizo. Maana nyinyi ni watu wawili wenye mmeunganishwa na mmeaminiana. So vitu zingine avoid tu kusema hata kama umekasirika. The moment umemwambia unamcreatia something else in his or her mind. Manake hatakuwa wa kukuamini. Atakuwa tunakaa na wasiwasi, hata hawezi ona wewe kama ni mtu mzuri by the way. Mtakuwa tu mnaishi due to situationship, lakini si juu ya love. Manake mlisha peana uoga. Mlishauzania uoga. Wewe unajua unaweza fanyiwa hivi na wewe unajua unaweza fanyiwa hivi. So hakuna wakati mtawahi aminiana. So avoid hizo vitu kabisa kabisa in love, in relationship. Manake ni until do us part. So avoid hizo vitisho. Thank you, my viewers. Continue watching, subscribe, like and share. Let's meet in the next video. Thank you.